Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim na sasa niko na bibi hapa Betty Omar. Habari za asubuhi.
Nzuri, hali yako?
Safi. Tunamalizia malizia mwaka huu na kwa hakika leo usiku dunia kwa ujumla watasherekea kuuaga mwaka 2018 na kukaribisha mwaka 2000.
19.
Ni wakati mzuri wa sasa upate dakika chache tu kujitafakari, kujitathmini, kuangalia sasa kwa mwaka 2019 ni yapi ambayo utakayofanya. Nafikiri Betty utafanya hivyo upate muda au utakuwa kwenye mambo yako yale ya nani ya urembo yale.
Jamali bwana.
Kwema, lakini
Kwema tu.
mkononi na magazeti gani?
Mkononi na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa.
Sasa hakika kabisa mimi hapa mkononi na gazeti la Champion na gazeti la Mwananchi, Tanzania Daima, sauti ya watu. Na sasa karibu katika mapitio ya magazeti.
Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mazito yafichuka, mtoto aliyefichwa kabatini miezi 6. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Mauaji ya wazee bado janga nchini, kila mwezi yanaripotiwa matukio 13. Shinyanga yataja sababu kuu 4. Habari ni katika ukurasa wa 4. Na deni la taifa sasa la paa hadi trilioni 49.37. Habari ni katika ukurasa wa pili. Serikali yakusanya trilioni 7.3 kwa miezi 5. Auawa na radi akiwa na mtoto mgongoni. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na mhadhiri mwingine afunguka rushwa ya ngono vyuo vikuu. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na katika habari picha hapo ni Rais John Magufuli akiwa na wasaidizi wake wakimwombea mama yake mzazi Suzana Magufuli anayepatiwa matibabu jijini Dar es Salaam jana. Na Suzana anasumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi na amekuwa akipatiwa matibabu kwa takriban miezi 3 mpaka hivi sasa. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, Aussems atoa kilio makundi Simba CAF, Mapinduzi Cup, SportPesa na ligi kuu za mchanganya, na viongozi waitana kujadili ratiba. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Yanga wavutia pumzi Mapinduzi, habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Firmino amliza Klopp akikamilisha hat-trick, habari ni katika ukurasa wa 30. Na katika habari picha hapo ni Sergio Aguero akiifungia Manchester City bao la 3 kwa kichwa wakati wakishinda bao 3-1 kwenye mechi ya ligi kuu ya England dhidi ya Southampton iliyopigwa kwenye uwanja wa St Mary's jana. Haya.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Desemba 31, tunaomalizia malizia mwaka. Leo siku tunauaga mwaka huu 2018 na sasa tukukaribisha mwaka 2019. Gazeti hili, habari kubwa katika gazeti hili ni serikali yaitaka TRA kutofungia maduka ya wasiolipa kodi. Kulikoni? Habari hii itakufahamisha zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Polepole atajwa kushuka mapato Kigoma Ujiji. Zito kuanzia kesho, wa Tanzania tegemeeni masikio upinzani mwaka 2019 huo anaposema kuanzia kesho. Bwana harusi afariki dunia akisubiri kufunga ndoa kanisani. Maombi kwa mama. Habari picha hapa ni Rais Dr. John Pombe Magufuli na wasaidizi wake jana wakimwombea mama yake mzazi Susan Magufuli anayepatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Mama huyo anasumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi ambapo amekuwa akipatiwa matibabu kwa takriban miezi mitatu. Mfahamu Mzombe Mahmud anaigiza kwa Kiswahili sauti ya Sumbula. Mambo hayo ya tamthilia ya Sultani. Profesa Mbarawa, ninachokifikiria ni maji tu, sio kugombea urais. Vita vya Kagera, Msuya ashangilia kuliteka jiji la Kampala. Haya, simulizi ya vita vya Kagera. Na mwisho kabisa ni habari za michezo. Aussems ataka haya Aivusha Simba CAF. Zahera aanza tambo, apige kijembe Msimbazi. Hizo ni habari za michezo, gazeti hili la Mwananchi.
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Dr. Mpango asema uchumi maisha vyaimarika. Habari ni katika ukurasa wa 8. Serikali ya ibana TRA fungia fungia holela. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na Majaliwa asema tumelipa bilioni 222 kwa walima korosho. Habari ni katika ukurasa wa 3. Maziko yafichua siri ya mauaji ya mume. Habari ni katika ukurasa wa 2. Kichanga chafungiwa kabatini miezi 5. Habari ni katika ukurasa wa 8. Na katika habari picha hapo ni Rais John Magufuli akiwa na wasaidizi wake akimwombea mama yake mzazi Suzana Magufuli anayepatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Hiyo ni siku ya jana. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, habari kuu ni mzuka mashabiki Yanga wampagawisha Boban. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Aussems asema huyo ndiye Kichuya ninayemtaka. Habari ni katika ukurasa wa mwisho pia. Alikiba asema Mr Blue alinishawishi kuimba. Habari ni katika ukurasa wa 21. Na ubingwa bado asema Klopp. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Nikamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa hapa katika gazeti hili, jinamizi la muda wa rais laibuka upya. Mbunge CCM atakaoongezwe kutoka miaka 5 hadi 7. Kimenuka UVCCM, mwenyekiti katibu wa kalia kutikavu. Zito 2018 nimesoma vitabu 49. Mtoto afungiwa kabatini kwa miezi 5. Makubwa hayo katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Siri wahisani kushindwa kutoa fedha bainishwa. Na mwisho kabisa ni habari za michezo, gazeti hili la Tanzania Daima. Siri ya makundi Simba hii hapa. Zahera Kakolanya bado sana. Haya, nimalizie na gazeti hili la Tanzania Daima upande huu wa michezo.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni yes Zahera ndio basi tena. Ala kiapo Yanga Simba pressure. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kichuya Makambo waaga mwaka kibabe. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Jamani chama kumbe hatani. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Na huyo King Kiba acha kabisa. Allegri aichunia Man United na hesabu za Mbelgiji wa Simba si mchezo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, habari kuu ni bora Wenger, Unai Emery azidisha tatizo huko Arsenal. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na Perez achekelea nafasi ya kuwanasa kina Mbappe. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti.
Nikamate gazeti la Championi, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Habari kubwa hapa ni Pogba apiga mbili tena Man United ikiwa Liverpool ya Klopp ya Mkuna Owen. Soma hiyo 50. Yanga yafunga mwaka na rekodi ya kibabe, rekodi ya makambo ya watesa Simba. Wachezaji Yanga wagawana mabao. Mwinyi Zahera wataisoma namba. Ligi ya mabingwa, Chama Waarabu waje tu, Mo awatengea milioni 300 wachezaji wa Simba CAF. Mwisho kabisa gazeti hili la Championi, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Pogba apiga mbili tena Man United ikiwa Arsenal walilinda kama watoto wa shule. Arsenal walilinda kama watoto wa shule. Nihitimishe kwa gazeti hilo la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Katika gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni amini usiamini, Zahera mpiga KO Mo Dewji, ushindi wa Yanga ilikuwa kama sinema.
Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba yakataa minoti TP Mazembe wasema hawapo tayari kuwaumiza mashabiki wao na Mo Dewji. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Emery agoma kumtwisha zigo la lawama mwamuzi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Boban aja na staili mpya Yanga. Shakiri asema huyo Firmino atakuwa balaa. Habari ni katika ukurasa wa 10 na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni kamvuruga kaka amlaumu Mourinho kuboronga Madrid. Habari ni katika ukurasa wa 23. Kiungo Marekani kutua darajani. Habari ni katika ukurasa wa 23. Na Kante aipa Chelsea pointi 3 muhimu. Habari ni katika ukurasa wa 23. Na mkazi wa Sirari apokea bajaji. Haya, naona sauti inakaa. Haya, nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Bingwa pamoja na Mwanaspoti.
Binafsi mkononi niko na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Wasaa wa mada utafika na punde tu mtamruhusu mwenzangu Betty Omara aweze kupumzika nami niweze kuendelea zaidi na zaidi. Lakini kumbuke kwamba kila mwaka kuna kuwepo na sherehe za Krismasi na tunauaga mwaka unaopita na kukaribisha mwaka unaokuja. Ni wasaa mzuri wa kujipanga, kujitafakari ili kuweza kusonga vema zaidi. Utafika muda huo mwafaka, baada ya mapumziko mafupi itakuwa ni mada hiyo, na tutakuwa na mgeni hapa katika kuhakikisha basi mambo gani muhimu ya kufanya wakati huu tukiukaribisha mwaka mpya. Mwenzangu Betty Omara, na kuruhusu uweze kupata mapumziko mafupi na kisha baadaye utarejea katika kipengele cha burudani. Haya, nami niweze kumeza mate na baadaye tutakuja hapa kwa ajili ya mada hiyo niliyoitambulisha hivi sasa.